Wapenzi wa bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel mpendwa ya Original East Media. Ni yule yule Kisauti wa Sera, ambapo sasa hivi kuna umbea mwingi sana, ambapo kuna ripota mwenzangu pale Dada D amekuwa akitoa story nyingi za Insta story, na mimi pia nimekuwa nikiwaletea umbea tofauti, nyingine nikiwa natoa kule bungeni kwa Original East Telegram. Kwa ambao mnamfuatilia Original East Media, of course tunajua kwamba peji zake mara nyingi huwa zinachukuliwa. Kwa sasa hivi anapatikana kwa Politics Tanzania, na muda wowote anaweza pia akachukuliwa. Kwa sehemu pekee ambao unaweza ukampata masaa yote huwa ni Telegram ama hapa YouTube. Na of course kama mnavyojua Original East Media haipoi wala haiboi. Umbea wa siku ya leo ambao nauleta unamhusu mwanadada Dida ambaye tunasema kwamba amekuwa na ndoa kama zote, yani ni mtu mwenye nyota ya kuolewa sana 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 sana. Lakini katika kitu ambacho watu hawajui ni kwamba juzi kati kipindi Dida wameanza kutangaza mashamra shamra kwamba anaolewa nini na nini, story mob. Sisi kama Original East Media tuliwaletea mume wake na tukawaelezea profile yake, tukamwambia ni meya, ni mume wa mtu, kwa hiyo Dida anaolewa kama mke wa pili. Lakini bwana, kama mnavyomjua bosi wangu wa hana kifua Original East Media, tukasema kwamba anasikitika kwa sababu yeye ndo anaweza akawa chanzo kikubwa cha kuvunjisha ndoa hii mpya ya Dida ambayo haijadumu hata miezi 6. What happened ni kwamba Dida baada ya kuwa ameolewa na huyu meya, Kumbi la Moto ambao amekuwa amekaa naye muda mrefu sana, walikuwa kama wapenzi, alikuwa kama mchepuko. Mwisho wa siku Kumbi la Moto akaamua kumuoa mwanadada Dida kama mke wa pili, na wakaanza kuishi na Dida matanuzi na maumbea yalikuwa kama yote. Na kama mnavyomjua mwanadada anapenda ndoa kama nini, lakini tunaona kama mjini imekuwa ni fashion sasa hivi. Watu wanafanya ndoa kubwa kubwa, wanakula michango, wanapata pesa, wanapata mazawadi, alafu ndoa baada ya miezi 5 6 inakuwa imeisha. Kwa hiyo imekuwa kama ni staili fulani ya upigaji. Lakini kwa mwanadada Dida bwana, tunaweza tukasema kwa hii ndoa yake kitu kilichomharibia kabisa ni bosi wangu Original East, kwa sababu Original East Media kupitia Insta story yake aliweza kuweka kitu kwa njia ya tangazo na akasema kwamba pata mimba ya kibenteni huku ukimsingizia mume wako. Kwa hiyo Dida bwana, ule ujauzito wake ulikuwa ni wa kile kijana kidogo, kwa sababu Dida anapenda kuzaa watoto wazuri. Tukumbuke kwamba hata binti yake wa kwanza ni mrembo sana. Kwa hiyo Dida hakutaka kupata mwanaume na huyu baba kwa sababu tu sura yake haikumfurahisha. Siku zote mwanadada Dida huwa anasema kwamba yeye tayari hakubarikiwa sura, sura yake ni ngumu sana. Kwa anasema hawezi kufanya hicho kitendo kwa watoto wake na hataki watoto wake wateseke kwa kuitwa sura mbaya. Kwa hiyo yeye anatamani kuzaa na watu mahandsome tu. Kwa hiyo katika hii ndoa yake ambayo kwa ameolewa juzi, unaambiwa kwamba alikuwa na kibenteni kidogo tu, kikaka kama cha miaka 19 ama 20, ndo alikuwa anachepuka nacho ma video call kama yote. Lakini mwisho wa siku Dida aliamua kukibebea mimba na akamwambia mume wake kwamba hii mimba ni ya kwako. Kwa siku baada ya Original East Media kuweza kusema kwamba Dida amebeba mimba ya kibenteni, basi unaambiwa kwamba mwanaume alipewa maneno na upande wa mke mkubwa, kwa sababu watu wa Mbeya, familia ya mke mkubwa ni wabunge wa Original East Media. Kwa hiyo walichukua screenshot na wakampelekea mwanaume, na ndipo mwanaume kuanza kuhesabu tarehe hazieleweki, akaenda kumkalisha chini Dida na kumuuliza imekuwaje, mbona nasikia kwamba hii mimba si yangu na ni mimba ya kibenteni. Kwa hiyo Dida baada ya kuwa amekataa, mwanaume akatumia influence alionayo yeye kama meya, akaweza kupata mawasiliano yote ya chati zote anazozifanya Dida katika simu yake kwa kutumia mtandao ambao siwezi kuutaja jina. Kwa baada ya mwanaume kupata mawasiliano, akarealize kwamba ni kweli Dida alikuwa anamdanganya na ni ukweli Dida amepata mimba nje ya ndoa na alitaka kumpakizia. Kwa maana hiyo huyo mwanaume alikasirika sana na akaweza kumpiga Dida usiku huo wa manane, ambapo Dida aliweza kwenda kushtaki polisi na kuweza kuomba PF3, na mwisho wa siku Dida anadai, lakini hatuna uhakika kwamba baada ya kipigo mimba ilitoka. Lakini wengine wanasema inawezekana ameitoa na wengine wanasema anaweza akaitunza kwa sababu Dida amekuwa akitamani mtoto wa pili kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hapa tulipo tuko tunasubiri tuone kama ameitunza hiyo mimba ama ni kweli ilitoka baada ya hicho kipigo. Kwa upande mwingine Dida kule kazini katika mjengo wa Wasafi alipoulizwa kwamba imekuwaje kuhusu ndoa yako, yeye alisingizia kwamba mwanaume anataka wowowo, yani mwanaume anataka Nyuma. Kwa swala zima la mwanaume kutaka nyuma, yeye akubaliani nalo, na ndio lililosababisha kuvunjika kwa ndoa yake. Kwa siku atakapokuja kufanya interview na kuulizwa ilikuwaje ndoa yako ikavunjika ndani ya miezi 6, kisingizio kitakuwa ni kwamba mwanaume alimuomba mpalange, si ndio Kiswahili cha sasa hivi naona kinatumika, alimuomba mlango wa nyuma. Lakini ukweli wote ni kwamba mwanaume baada ya kuwa amepata umbea kutoka kwa Original East Media, screenshot zile, alienda kupeleleza TCRA maongezi na mawasiliano yote ya Dida, na ndipo alipokuta chati zote za Dida akimwambia hicho kibwana mdogo kwamba nina ujauzito lakini naomba tu tuendelee kulelewa na huyu baba tupate mtoto wetu. Lakini kwa upande mwingine pia tumeambiwa kwamba Kumbi la Mboto kuishia hapo, alimkamata huyo bwana mdogo ambaye ni kibente cha Dida, lakini familia ya huyo bwana mdogo imeshughulikia na bwana mdogo yuko nje kwa dhamana. Kwa maana hiyo mambo yamenoga, mambo yamekuwa ya moto, mambo yamekuwa hot hot cake. Mwanadada Dida nikaachwa tena kwa ndoa nyingine ambayo ni kama ndoa ya nne kama sikosei, ama ya tatu, ameachwa kwa mara nyingine. Nadhani sasa hivi Dida na Esman wanakimbizana kwenye masuala mazima ya ndoa, na tunataka tuone kwamba je, atatamani kuolewa tena ama ndio amefunga mpaka sasa hivi hatorudia kuolewa tena. Wambea, sisi ndio Original East Media, na siku zote tunaomba kwamba unapopata umbea wetu basi share kwenye magrupu mbalimbali ili channel iendelee kukua, na pia usisahau kusupport channel kwa kuhit subscribe button ili tupate nguvu ya kuwaletea ma breaking news, ya kuwaletea umbea ambao hauwezi kupatikana popote pale. Kumbuka Original East Media inaleta umbea wa bure kabisa, na kama utataka exclusive muda wote basi lipia Telegram kule ambapo fee ya kawaida ni 50,000, ama kwa kupitia wabunge kama unajuana nao basi fee ni 30,000, na utakuwa moja kwa moja ndani ya bunge la Telegram ambao ukilipa mara moja ndio imetoka, hautakiwi kulipa tena. Na kama kawaida, naomba ni sign out. Mimi ni kisauti wenu Sera, na muendelee tu kutusapoti, na kuna umbea mwingine unakuja, kwa sababu leo ni siku ya breaking news. Itisha popcorn, kaa hapo pembeni na kiti chako na juisi usubirie, kwa sababu vitu vinavyokuja ni vya moto na ni vingi, na Original Media haipoi wala haiboi. Bye bye, nina sign out.